Ebana, karibu sana. Mimi nikupe umbea na zile nyingi za udaku ambazo zimeendelea kuvumishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment, si ndio? Kwa Lombe Official Rose Day ukiniita hivyo itakuwa inapendeza na inabamba ile kinoma noma. Sasa leo tumwangazie Diamondplatnumz ambaye tunaarifiwa kwamba ameisha kwa sababu anadaiwa kodi ya nyumba anapoishi, hawezi hata kufuturisha. Mwijaku atoboa siri. Haya ni dawa sana. Huyu ni mzee mzima anaitwa Mwijaku ambaye amesema kuwa kwa sasa kiukweli Mwambino ameshindwa hata kufuturisha kutokana na hali yake ya uchumi kwa mbaya, licha ya ofisi yake kufungwa kwa sababu ya kudaiwa kodi. Mimi nitapita na nukuu ya Mwijaku kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku anaandika anasema, sasa hivi ndio tuwaone marafiki wa kweli wa Mwambino. Mwenye nyumba anataka kodi, ofisi imefungwa, kufuturisha anashindwa. Leo mwenye nyumba kaenda kumpa mkataba asome kipengele cha 47 kinasemaje. Lakini hayo ni mapito ndugu yangu, naamini hayo ni mapito, unapita utakaa shwari, ameandika Mwijaku. Lakini baada ya kauli hiyo ya Mwijaku kupitia Instagram kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, wako wadau ambao walionekana kumuunga mkono kwa kudai kuwa inawezekana ni kweli bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa sasa hana soko kabisa mjini, sio kama ilivyokuwa zamani. Diamond kwa zamani sio Diamond wa sasa hivi, kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na Diamond anavyopenda sifa, basi wengi wanavyomjua anasema angekwisha kufuturisha, lakini toka mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza mpaka unaisha, kesho kutwa tu hapo Diamond ameshindwa hata kufuturisha. So mwisho huu wa Diamondplatnumz umetokana na wengi wanasema ama na kudai kwamba ni dharau zake kwa mashabiki, kwamba alijiona yeye ndo yeye, sasa kiko wapi? Hata akitoa ngoma siku hizi haziendi kabisa. So mashabiki kama hawamuoni hivi. Hizi ni kauli za mashabiki wake pia na wadau wa muziki kufuatia kauli ya Mwijaku kwa Diamondplatnumz kuwa kafulia. Lakini on other side wako mashabiki ambao wamekuwa wakimtetea bwana mkubwa kuwa hajafulia bwana. Diamond ni msanii mbunifu sana, anaenda kulingana na mashabiki na wakati unataka nini, tusubiri Ramadhani ipite, alafu basi tutaona mabalaa yake Diamondplatnumz. Unaambiwa hakuna msanii Tanzania ambaye ana uwezo wa kumfikia Diamondplatnumz, na mashabiki ni wanafiki tu, wanajifanya kama kumpotezea Diamond, kumbe waongo. Kuna wakati walijifanya pia wako upande wa Mange Kimambi alivyosema kwamba wa unfollow Diamondplatnumz, walimu unfollow, lakini baadaye tukaona pia wameweza kumfollow tena. Sasa kiukweli Diamond ni msanii mkubwa sana na ni ngumu kupotea katika game, si rahisi kiasi hicho. Yeye mwenyewe alishawahi kusema kuwa yeye kupotea kwenye industry labda Mungu aseme tu kwamba Diamond basi hapo ndo utapotea na si mtu mwingine. Lakini pia Diamond aliwahi kusema kuwa muziki wake hautegemei sana mashabiki kama wasanii wengine. Lakini pia mashabiki walisema kwamba Mwijaku ni mnafiki sana, leo anamsema vibaya Diamond, lakini baadaye utamuona yuko anamsifia. Yaani Mwijaku kama anatumika fulani hivi na Diamond kujifanya kwamba anamchafua, kumbe anampa jina na kuendelea kumfanya azidi kuwa maarufu, azidi kuongelewa katika mitandao ya kijamii. Kwa kifupi, anatumika kwa ajili ya kumweka kwenye trending. Maoni yako katika hili, mtazamaji, mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani kuna ukweli wowote ndani ya msemo kwamba Diamond kafulia ama yuko busy tu na bibie Zuchu, mke wake halali kabisa wa ndoa, na wanasubiri pengine mwezi uishe wa Ramadhani alafu ndo tuone mabalaa yao moja kwa moja? Wakati mwingine tuweze kuangazia comment ya kwako. Bye bye.